Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, niombe radhi kwa sekunde moja, meza kuu haitahusika, lakini viongozi wenzangu na vijana wenzangu tusimame juu, tumhamasishe na tumtie mori Rais Samia Suluhu Hassan. Nikisema Samia unamwaga maendeleo. Samia, Samia, maendeleo, maendeleo. Nawashukuru sana ndugu mwenyekiti, na mimi niungane na waliotangulia kwanza kukushukuru na kukupongeza sana kwa hotuba uliyotoa jana katika kumbukizi ya miaka 23 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini katika kilele cha mbio za Mwenge, hasa ulipoweka msisitizo na kuweka mkazo katika maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 116, ulipozungumza kwa hisia na msisitizo mkali juu ya adui rushwa, lakini juu ya adui ubadhirifu na ufisadi ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana kwa msisitizo huo, na nikuahidi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, maelekezo uliyoyatoa tumeyachukua na sisi tutayashusha kwa ngazi zote, kuanzia ngazi za taifa, mikoa hadi matawi, ili kuhakikisha kwamba wanapokwenda kukagua miradi ya maendeleo wanapaisha sauti zao, ili kusudi tuende bega kwa bega, na sio ule mpango tuliozoea, songa mbele niko nyuma. Hapana, kukaliana nyuma sasa basi. Tunataka twende bega kwa bega, bega kwa bega kwa. Mheshimiwa Rais, kumbe fedha za maendeleo zikisimamiwa vizuri, tija yake na faida yake ni kubwa sana kwa Watanzania. Leo sisi tulioandamana na wewe tumekuwa mashuhuda. Kuna ushuhuda wa kusikia, kuna ushuhuda wa kuona. Sisi ni mashahidi kuona, tumeona kwa macho yetu na hapa tunatoa ushuhuda. Mheshimiwa Rais leo amekwenda kutembelea na kukagua hospitali ile ya kanda. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme jambo moja ambalo naamini wote watakao kuja hapa hawatalisema. Mimi naomba niliseme. Hospitali ile ya kanda pamoja na matibabu mengine yatakayotolewa, lakini hospitali ile ya kanda itatoa matibabu ya moyo na magonjwa mengine sugu katika mkoa huu wa Geita, lakini na mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Sasa ukiangalia namna hospitali ile ilivyopangwa, unaona namna gani ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ina maono ya kuhuisha maisha ya Watanzania. Katika ukanda huu wa Ziwa tuna hospitali tatu za kimkakati. Tunayo Bugando ambayo inatoa matibabu ya saratani, lakini tunayo hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo inatoa matibabu ya mifupa wakishirikiana na hospitali ya Moi. Wakati Bugando watashirikiana na Ocean Road, hapa watashirikiana na taasisi ya Jakaya Kikwete. Nini faida yake? Faida ya kwanza, serikali ya Rais Samia imehuisha maendeleo kwa Tanzania. Faida ya pili ni kupunguza ukali na kuimarisha mapambano dhidi ya umasikini. Sasa magonjwa sugu yote yatatibiwa katika hospitali zetu kubwa zilizoko katika kanda hii ya Ziwa. Niseme jambo moja, Rais Samia umekuwa ni pumzi mpya kwa maendeleo ya Watanzania. Hongera sana na Mungu akubariki sana. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Nawashukuru sana, wabeja sana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Shaka. Mheshimiwa Rais, kwa kweli jina la Shaka limekaa vizuri. Watu na wana CCM hawana shaka na Shaka. Na Shaka bila shaka utaendelea kufanya mambo ambayo hayana mashaka kwa sababu hatuna shaka na wewe. Makofi mengi kwake tafadhali.